Jamii ya Watanzania imemomonyoka sana kimaadili, na hili nilikemee wazi. Hivi majuzi umeona kwenye mtandao askari polisi akiwa amepigwa picha na kwamba kuna mahela kwenye koti lake, reflector jacket, ambazo zina ishara kwamba aidha amepata rushwa au vipi. Lakini niseme tu, matajiri wa magari na madereva ndio wakiukwaji namba moja wa maadili na ndio wakiukwaji namba moja wa kuwapotosha askari wetu. Tumeshazungumza, gari alianzi safari lazima liwe salama. Gari alianzi safari lazima liwe limetimiza vigezo vya kama ni gari la abiria liwe lina leseni ya usafirishaji, lina bima na limekata labda bima na leseni ya usafirishaji. Sasa wewe tajiri hutengenezi gari, hukati leseni ya usafirishaji, hukati bima. Ukikamatwa unakimbilia kwanza kumbembeleza askari, au usiniandikie faini ya 30,000 nitoe hii hapa. Kwa hiyo niseme wananchi wote, tiini sheria za usalama barabarani. Acheni kuvunja sheria za usalama barabarani. Lakini la pili, ukikamatwa umevunja sheria ya usalama barabarani, andikiwa faini. Usikimbilie kumhonga askari. Askari ni askari waadilifu, lakini hakuna askari aliyeingiza mkono mfukoni mwa mtu kuvuta hela. Ila ni wewe kwa kiherehere chako cha kutotii sheria ndio unayevuta hela yako mfukoni ukimshawishi askari. Askari kama binadamu ana matatizo na kushawishika, lakini mkitii sheria hakuna askari atakaye kulazimisha kutoa hela. Ukitii sheria hutokamatwa kwa kosa la usalama barabarani. Kwa hiyo ni onyo la kwanza, tiini sheria za usalama barabarani, hakika hutokamatwa na kosa la usalama barabarani. Lakini la pili, ukikamatwa kwa kosa lolote la usalama barabarani, andikiwa fine. Bahati nzuri kwa magari umepewa siku 7, andikiwa fine, utaenda kulipa. Na nisisitize, lipeni ndani ya siku 7. Ikipita siku 7 ukikamatwa pale, hatutokuwa na huruma tena. Tutalikamata gari kulileta kituoni mpaka ulipe hiyo hela, sababu ile inakuwa ni deni, unakuwa na deni la serikali. Lakini nionye la kwanza kabisa, tiini sheria. La pili, ukikamatwa unakosa, andikiwa faini, endelea na safari yako. Kama tairi ni kipara, tumekwambia gari aliendelei na safari mpaka ubadilishe tairi, usikimbilie kumshawishi askari. Nenda kanunue tairi, funga, endelea na safari. Kwa hili tutakuwa wakali, na mfano mzuri, kamanda wetu wa kikosi cha usalama barabarani taifa yuko barabarani akiendelea kukagua na sisi tunaendelea kukagua, na tumekuwa tukionyesha tunachokichukua. Lakini hakuna sababu ya kuadhibiana provided tumewapa elimu na mnafahamu majukumu yenu au wajibu wenu. Acheni kutoa rushwa kwa askari, acheni kutoa rushwa kwa askari. Na kama kuna askari anashawishi, tupeni taarifa, tumchukulie hatua.